Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Ndio moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukichukulia tafsiri ya nakla ya moja kwa moja kabla ya maelezo yake, Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wenye kusimamia wanawake, waume ndio wasimamizi katika kusimamia wanawake. Moja katika kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Si hivyo tu, na katika kutoa wal infaq bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Tutaelewa baadaye kwamba hapa tunazungumzia wanaume na wanawake, lakini ikaja dhamiri ya moja kwa moja ya kutaja wanaume tu. Tutajua namna gani, kwa nini haikuja dhamiri ya wanaume pamoja na dhamiri ya wanawake, kaja moja tu. Tutasoma vizuri insha Allah baada ya nakla hii katika maelezo. Na lengo na madhumuni ni kupitia hizi aya ambazo tunakusudia leo kwa ajili ya kusoma, lakini pia kwa ajili ya kujifunza katika kuzifafanua aya hizi. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile ambavyo wametoa kutokana na mali zao au wanaume. Fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wale ambao kwamba ni wenye kutii, qanitatun, wenye kutii, hafidhatu lilghaib, wenye kuhifadhi siri za waume. Bima hafidha Allahu, kwa sababu ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu ambayo amewahifadhi. Wallati takhafuna nushuzahunna, kigawanyo cha pili anasema kwamba kigawanyo cha pili kwa wanawake, allati, na wale ambao kwamba hizi ni katika zile mausuli, asmaul mausuli. Wallati takhafuna nushuzahunna, ndio maana ikaja na sharti, na kuna sharti ya silatul mausul. Kwa wallati takhafuna, hapa imekuja fi'il na fa'il, ni miongoni mwa sharti za kutimia silatul mausul. Ukitafuta silatul mausul utapata fi'il na fa'il pia zimo katika shuruti zile. Kwa hiyo wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao kwamba mnaogopea, mnaechelea kuasi kwao kutoka katika toa za waume zao, yani kutoka katika toa zenu nyinyi wanaume, basi fa'idhuhunna, kwanza wapeni mawaidha, wapeni nasaha, wapeni mwongozo. Wajiruhunna, kama hawajaongoka basi wahameni kidogo katika malalo, wahameni fil madaji, katika matandiko wahameni. Hapa kuna kinaya, tutajua kinaya kuwahama ni vipi, eh? Si ndivyo? Wadharibuhunna, kama haikutosha nimewahama katika malazi, basi wapigeni. Wadharibuhunna, wapigeni. Na huko kuwapiga kwenyewe sasa sio kupiga katika kumwadhibu, kumdhuru, hapana, siku ambapo kunakusudiwa katika aya hii. Ndio Mwenyezi Mungu asema fa in ata'anakum, watakapowatiini nyinyi, Fa in ata'na amrakum, sawa eh? Watakapotii amri zenu, fala tabghu alayhinna sabila, basi msiwatafutie wao njia nyingine za kuwadhuru, za kuwaudhiudhi, wafurahisheni. Ndio ile naambiwa li ahlika kulli waqtin kun rafiqan faqad usifa an-nabiyyu bidhaka sahi. Asili ya mume na mke ni urafiki, ndio asili yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mtukufu, yani yuko juu zaidi kuliko nyinyi katika kila kitu. Kabira, na Mwenyezi Mungu ndiye ni mkubwa kuliko kila kitu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, mtakapoishelea mzozo kati ya wawili hao mume na mke, fabaathu hakaman min ahlihi, basi leteni au toeni hakimu, chukueni hakimu kwa upande wa mume, wa hakama min ahliha, na hakimu mwadilifu kwa upande wa mke, yani mmoja katika aulia, viongozi wale kwa upande wa mume, ima ni baba au nani wakubwa zao, na kwa upande wa mke. Kama mmechelea nyinyi kuna mizozo na uadui kati ya mume na mke, basi fanyeni sasa pande mbili hizo kuleta nini? Uhakimu. Lengo na madhumuni tunasema in yurida islaha, watakapokusudia hawa islah, kutengenea sulhu, yuwaffiqillahu bainahuma, basi wakipendelea islah, basi Mwenyezi Mungu atafikisha kati ya wawili hao, Allah ataleta taufiki zake. Sawa eh? Na baraka za Mwenyezi Mungu zitatawala kwao kati ya mume na mke, kuonyesha kwamba mizozo katika maisha ya ndoa haifai, haina nafasi. Kama kuna mizozo, basi hata baraka za Mwenyezi Mungu zinakuwa mbali. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mjuzi kujua hali za waja, ni mtambuzi. Mwenyezi Mungu ana habari ya kila kitu, anatambua kila kitu katika sheria zake. Waabudu llaha, basi na mwabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe pamoja na yeye Mwenyezi Mungu kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili basi wafanyeni ihsani. Wa bidhil qurba, na wafanyeni ihsani wenye ukaribu na nyinyi katika nini? Ukaribu wa na nasaba na nini, waliyatama na mayatima, walmasakini na maskini, waljari dhil qurba, na jirani ambaye ni mwenye ukaribu, ana haki ya ukaribu, waljari junubi, lakini pia na jirani wa pembeni, yani yule ambaye kwamba kuna ukaribu katika maisha, katika makazi, lakini kuna uwiano mzuri kati yako wewe na yeye. Wasahibi biljambi, wasahibi biljambi, na rafiki katika safari pia fanyeni ihsani. Wabini sabili, na wasafiri waliokatikiwa na safari zao. Wama malakat aymanukum, na wale ambao kwamba inamiliki mikono yenu, yani nyinyi. Taja mikono maana yake nyinyi, itlaqu maanahu juz'i wa iradatu maanahu kulli. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye ana jidaidai, mukhtara, mtu mwenye kujiona, fakhura, mwenye fahari, kila kitu ajifakharisha. Mtu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu hampendi kabisa, kwa haifai.
Ndio aya ambazo tutazielezea leo. Sasa katika aya hiyo ya 34 katika sura An-Nisa, fuatilia insha Allah kwa taufiki wa Mwenyezi Mungu, basi kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametuwafikisha na kwa baraka za wenyewe waliotusomesha, basi hasa ukachukua faida katika hii aya ambayo tumeianza, arrijalu qawwamuna ala nisai. Katika tafsiri hii, maanake hatujafikia makama ya kuwa na tafsiri za vichwani mwetu, lazima tunategemea wale mafasiri wale mashuhuri kama Muhammad Ali Sabun, yani imekubalika, lakini pia ukisoma katika nini usulu tafsiri alamu mufassirin utawapata humu kwamba wanasemaje kina Ibn Abbas, kina Mujahid. Hao tuna nafasi ya kutumia tafsiri zao kwa kutumia vigezo vyao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tulitahadharishwa sana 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 katika hiyo hiyo usulu tafsiri kwamba mtu yeyote ambaye anaifasiri Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutumia rai yake, basi huyo inabidi aandae makazi yake motoni, hata kama amepatia. Ndio anasema kana sahaba yataharajuna an tafsiri kalamillah. Masahaba walikuwa wanaona uzito sana kutafsiri maneno ya Mwenyezi. Hao ni masahaba, mimi na wewe wakiona uzito. Kwa hiyo maana tunatahadhari kutegemea mufasirina wakubwa, na hii ndio kanuni ya mfasiri, takiwa awe namna hiyo. Sasa arrijalu qawamun, twende. Fakhru Razi anasema wa'lamu anna fadla rijali ala nisai hasilu min wujuhin kathira, jua kwamba ubora wa waume kwa wanawake hupatikana kwa njia nyingi sana. Baadhuha sifatun hakika, baadhi yake kuna sifa za hakika, wa baadhuha ahkamu sharia. Unaona, katika ubora wa mume na mke kuna sifa ambazo ni hakikia na baadhi ya nyingine inakuwa ni za kisheria. Ndio akasema ama sifatu hakikia, tumesema arrijalu qawwamuna ala nisai, si ndivyo? Bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo akasema katika huu ubora sasa kuna hakikia na sharia. Ama sifatu alhaqiqia, ama sifa za fadla ubora wa mume za hakika, fa'lamu anna alfadaila alhaqiqiyya, jua kwamba hata fadila ubora wa hakika, yarji'u hasluha ila amrayn, urejea kupatikana kwake kwa mambo mawili. Kwanza, ila alilmi walqudrati, ay alquwa. Kwanza elimu. Mwanaume ana asili ya kuwa na elimu ya hali ya juu kuliko mke, hiyo ndio asili yake. Lakini pia mwanamume ana asili ya kuwa na nguvu, ndio ile alqudra, alquwa, nguvu. Mwanaume ana nguvu zilizozidi. Kwa hiyo hizi ni sifatul haqiqia. Lakini wa inna minhum al-anbiya wal ulama, hakika miongoni mwa hao mwa sifa za hakika kwa wanaume ni kwamba wanaume wana sifa za kuwa manabii. Hakuna nabii mwanamke. Wal ulama, na ulama. Lakini wafihim al-imama, ndani ya wanaume hupatikana maimamu. Hakuna imamu wa kike katika sharia. Lakini pia na sifa ya jihadi. Si hivyo tu, wal adhan, hakuna adhana ya mwanamke katika sharia. Hizo ni katika bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'dhin, adhana wal khutba, pia na khutba. Huyu ni Fakhru Razi anasema khutba pia inamhusu mwanaume, ile khutba za msikitini za Ijumaa zile. Lakini si hivyo tu, wal wilayatu fi Na kuwa walii katika ndoa. Hizi ni katika nini wanasema ahkamu sharia, hukumu za kisheria ambazo zinamhusu, zina tofauti ya ubora kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanaume hapa ana sifa ya kuwa walii katika ndoa, sawa eh? Tumeelewana? Au kuna walii mwanamke yupo? Hakuna. Lakini walmuradu bitafwil, na muradi mwingine wa ubora, fadhila zile ubora, tafdhilu aljinsi ala aljinsi la tafdhila alahadi ala alahadi, ni jinsi kwa jinsi, si kwa kundi kwa makundi. Lakini pia ndio inaitwa jinsi kwa jinsi. Kwa sababu gani? Faqad yujadu minan nisaa, taklili hiyo, taklili. Huenda kwa mara nyingine hupatikana kwa wanawake man hiya aqwa aqlan, wako wanamama ambao wana akili zilizokuwa za ziada zenye nguvu, wa aktharu maarifa, na wako wanawake ambao wana maarifa mengi min baadhi rijali, kuliko baadhi ya wanaume. Baadhi ndio ikaja nini, faqad yujadu minan nisai, ikaja qad litaklil, ndio wakasema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahu ala ba'dhin, sawa. Walba'u lisababiyya bima, hiyo alba'u ba'u sababiyya. Hii herufi ya b ina vigawanyo takriban 13 na zaidi. Kwa hiyo hii b bima, b hii ni ba'u sababiyya, sawa jamani. B hiyo ndio ya jabi, ina njia nyingi, alwa mutanawwi'a. Kuna sababia, kuna naqliya, kuna ba'u mulasaqa, kuna ba'u ba'da an, zipo nyingi, hatuna haja ya kuzielezea. Lakini hii b iliyokuja hapa bima inafasirika ba'u sababia, maana yake kwa sababu ya kufadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yao kwa baadhi nyingine. Maana bisababi ma manahumullahu min al-aqli wat-tadbir, kwa sababu ya vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa wanaume kutokana na akili na mazingatiwa. Lakini wakhassahum bihi min al-kasab. Huyo sasa ni Sheikh Muhammad Ali Sabuni anasema na amewahusu waume kutokana na chumo wa infaqi na kutoa. Fahum yaqumuna ala nisai bilhifdhi wariaya, na wao ndio wanasimamia wao wanawake kwa kuwahifadhi na kuwachunga. Ndio ile kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa waume wataulizwa kuhusu namna gani ya kuwachunga wake zao, lakini pia wal-infaq wa ta'lim, na adabu, kuwafundisha adabu. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ndio hivyo, ndio akasema kwamba wal ba'd al-awwal al-maqsud bihi ar-rijal, ile bima faddala Allahu bihi ba'dahum, ile baadhi ya kwanza imekusudiwa wanaume, wa ba'd thani ala ba'dhin, ndio eh? Na baadhi ya pili wamekusudiwa al-maqsud bihi an-nisa, kusudiwa wanawake, sawa eh? Na akasema wadhamiru mudhafu ilayhi al-ba'd al-awwal ba'dahum, ndio eh? Dhamiri ya mudhafu ilayhi ile ya kwanza yakau ala majmu'i al-fariqain ala sabili at-taghlib. Ndio nikawaeleza sasa kwamba tutakapoeleza zile maani tutakuta kuna dhamiri za kiume tu na wazungumzi wao na wanawake na nani? Ni wanaume na wanawake. Sasa wanawake si wanaume si wana dhamiri zao na wanawake wana dhamiri zao, mbona imekuja moja? Ndio kuna uslubu taghlibia, ndio eh?
Kwa hiyo ndio akasema kwamba wadhamiru mudhaf ilayhi alba'd alawwal, dhamiri ambayo ni mudhafu ilayhi katika ile baadhi ya kwanza, yakau ala majmu'i fariqain, sawa, inatoka katika mkusanyiko wa makundi mawili, ala sabili taghlib, katika njia ya taghlib. Taghlib nini? Taghlib maana yake ni kwamba mume ana nafasi kubwa kwa mke. Kwenye kundi la wanaume na wanawake unaweza ukatumia dhamiri moja tu, hata ukaweza ukaomba dua, Allahumma ighfir lilmu'minin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad, ukasema wasamehe waumini, lakini unakusudia waumini waume na wake katika njia ya taghlib. Hiyo ndio njia ya taghlib. Ndio pale Allah amesema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa lam yakul mathalan bima faddala Allahu alayhinna, kusema hivyo Mwenyezi Mungu alayhinna, katumia dhamiri ya moja kwa moja. Kwa hiyo utaulizwa hivyo kwa watu ambao wamebaki katika lugha tu, na haya ni maneno Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yeye ndio asema ma utitu min alilmi illa qalila. Ikiwa sote kuanzia mpaka mtume mpaka sisi, ile ni mafundisho kuambiwa vile mtume ni kwetu sisi, hatukupewa elimu isipokuwa ni kidogo. Kwa hiyo kwa uchache huu lazima sasa tutafute. Kwa hiyo ile ambayo kwamba sasa maana kuna uchache wa elimu na udhaifu. Sisi alhamdulillah ni wachache wa elimu, lakini tunajitahidi kutokuwa wadhaifu. Lakini kuna wachache wa elimu lakini pia ni wadhaifu wa elimu, kwamba atakuja mtu kuambia kama Mwenyezi Mungu amekosea, arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa kwa sababu yeye anachukua lugha za juu juu bila kutulia darasani, ndio atakwambia sasa hapa kuna dhamiri ya kike, kwa Mwenyezi Mungu amekosea. Kwa waume wanasimamiana, waume kwa waume, ala nisai, hiyo nisai imekuja, lakini mbona haikuja dhamiri ya wanawake? Hapo kuna uslubu ya taghlib, kuna taghlib kwamba imekuja dhamiri kwa sababu mwanaume ana nguvu na mwanaume anabeba majukumu yote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hivyo, na ndio Alusi anasema wasalalla bil ayati ala anna zawja lizawji ta'dibu zawjatihi, ni kwamba tunaonyesha dalili kwamba mume anatakiwa kumwadabisha mke wake kwa manaiha min alkhuruji, na kumzuia kutoka asitoke bila idhini, wala alaiha ta'atuhu, na taa yake, na awe ni juu lake kumtii mume wake, wa anna ta'atahu alayhi illa fi ma'siyah, illa fi ma'siyati llah, isipokuwa katika maasi ya Mwenyezi Mungu ni ile la ta'ata li makhluqin ala ma'siyati al-khaliq, haikubaliki kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningepata nafasi ya kwamba niambiwe sasa niamrishe mmoja wapo kwamba katika watu wawili kati ya mume na mke niwe na amri ya kuamrisha kwamba mmoja wapo amsujudie mmoja wapo, basi ningeweza kumwamrisha mume, mke akamsujudia mume wake. Ni kuonyesha nafasi ya mume kwa mke, lakini sijida ni ya Allah peke yake. Ndio walati ndio takhafuna nini, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaib, la hafidhatu lilghaib, wenye kuhifadhi siri.
Hii pia ni katika upambanuzi hali ya mwanamke chini tahta riyasati rajuli, katika uongozi wa mume. Ndio annahunna qismani, hao wake wako vigawanyo viwili, salihatu mutiatu, qismun salihatu mutiatu, na kigawanyo cha wema wenye kutii, wa qismun asiyatu mutamarridatu, na kuna kigawanyo cha waasi wenye kupotea. Sasa hawa wake salihatu mutiatu, wazuri wema wenye kutii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wake na waume zao, wanasimamia haki za waume zao, wanahifadhi nafsi zao na maasi ya uovu, wanahifadhi mali za waume zao. Sawa, hao ni katika vigawanyo vya hao wake. Sasa ndio akasema kwamba Mtume kwamba khairu nisai imra'atan in nadharta ilaiha, bora ya wake kwamba ni mwanamke ukimwangalia huyo mwanamke saratka, anakufurahisha. Si kwamba ukimwangalia mke basi unaanza unatoa machozi kwa hasira. Yaani oa mke ambao mke sasa wewe ndio sasa kila mara unakuwa na hamu ya kumwangalia. Sasa wewe unaoa mke kama vile umelazimishwa bwana. Ni wewe mke huyu muangalie sasa kila mara unachungulia chungulia. Ndio mwalimu. Huyo ndio bora ya mke. Wa in amartaha ata'atka, ukimwamrisha na kutii ni ubora wa pili wa mke. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi maliha wa nafsiha, ukiwa mbali na yeye basi anakuhifadhi yeye katika mali yake na nafsi yake. Huyo ni mwanamke bora, asikose sifa hizi. Mke kama umelazimishwa basi. Kwa hiyo iko hivyo. Umesikia bwana? Wawaje, tulieni, natulia sana. Sasa hapa kuna zile sifa zote ambazo zinatakiwa za dini, kwa sababu anahifadhi mali zako, anakutii. Ni dini hiyo. Lakini pia uzuri pia umo umo. Yaani wewe mke kiasi ambacho kila saa unafikiria kwenda nyumbani. Usiona mke alafu anajuta sasa baada ya kwamba. Kwa hiyo tunasema pia katika malezi yao sasa, mkiona sasa kwamba mkiechelea ni walati takhafuna nushuzahunna, kigawanyo cha pili ni wale ambao kwamba ni wale sasa alasiyatu mutamaridati. Kigawanyo cha pili, wa kwanza, kundi la kwanza ni wale wenye kutii, ndio ule mzuri, mzuri. Lakini kundi la pili ni wale kwamba mnachelea kwamba hawa watafanya wasia, watawaudhi, mnachelea hivyo. Basi kwanza faidhuhunna, peni mawaidha. Nafasi ya kwanza nampa mawaidha, hivi sio vizuri, mke wangu takiwa hivi, ya Mungu hataki hivi. Bado kila unafanya hivi mawaidha, basi wahjuruhunna, waameni fi madaji, katika matandiko malazi. Hiyo ni kinaya tu, alla yujamiaha, ndio wa aidha ala firashiha wa yuwalima. Ndio Ibn Abbas, Ibn Abdul Muttalib, ambaye katika usulu tafsiri anaitwa ni katika alamu mufassirina wakubwa, amesema kwamba hii ni kinaya anil jimai, wahjuruhunna fil madaji, unamwacha kwanza, usifanye chochote. Kuna kwamba labda huyu umemwadhisha hajawaidhika, basi usifanye chochote. Ndio unasikia mwalimu Hussein, unamwacha usifanye chochote, uko naye lakini katika kitanda kimoja, wageuza mgongo tu, geuka huko geuka huko.
Hiyo ni adhabu kubwa sana. Sawa? Ndio mafunzo hayo sasa. Sasa ya sasa hivi susa wenzio wala tunasema susa wenzio wala ndio upumbavu wenyewe, kuoa mke asiyokuwa na dini. Sio wapumbavu kiasi hicho. Tulia kwanza, angalia mke mwenye dini. Maana wewe umeambiwa mpe mawaidha, hajawaidhika, mahame katika malazi, usimuingilie, maana yake ni kinaye tu anjimai. Sasa hao wanamwacha sasa, umuingilie sasa, anakuambia haya baba wewe. Sasa fanya. Sasa mwenyewe ndio huko dunia hii ndio huko kwanza. Ngoja. Nafikiri ni wewe peke yako. Sasa ni mke huyo. Sasa bwana utulie, ndio ile hadithi kwamba mke tulia kwanza. Ukimwangalia unafurahi, ukimwamrisha anakutii. Ndio falsafa bidhati dini taribati yadaka. Ndio huko. Sasa wewe hana dini, wewe unakwambia haya susa wenzio wale. Susa wenzio wala. Ndio lugha zenyewe hizo. Jamani, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Eh?
Ndivyo.
Sasa tulieni. Sasa hili kiasi ambacho ukimwaidhisha mke anawaidhika, ukitomuingilia basi yeye anakuwa anaumia. Mnako mwanamke mwenye kufunza adabu na dini, wallahi ukikataa kufanya ile sheria ile tukio lile halisia, anaumia sana. Na ukiangalia ndoa nyingi za wake ambao ni wastaarabu zinakuwa na matatizo, kwa sababu pale pale kitandani kuna matatizo fulani kupatikana pale. Haya, kwa hiyo ndio hivyo bwana, unageuza mgongo tu, lakini ukamwambia kama pia haitoshi umegeuka huko, lakini hana habari, anakoroma tu, wapigeni, piga. Lakini fadribuhunna darban ghaira mubarrih, piga pigo ambalo si la kumdhuru. Wakiwatii basi fala tabu alaihinna sabila. Kama hakuna issue tatizo lolote, basi msiwatafutie matatizo. Maana kuna wanaume mwingine wanaitwa wanasemaje, ana gubu, gubu. Mke wa watu hana tatizo, mtoto wa watu hana matatizo, lakini wewe ukianza kuingia selemani, maneno kibao, maneno kibao hayana idadi. Oh, si nini hapo, vipi, si nini, makelele, namna gani, hayo vipi, mke mpaka anakuwa mwewe bwana. Acheni, acheni, tawalibu wake zenu. Basi tumalizie aya tulielezea nyeti sana nao muhimu. Aya nyingine, hizi nyingine za Islamu tushazungumzia kwamba mkichelea mzozo kati yao, basi pelekeni hakimu katika pande zote, kwa mume na mke, wakitaka suluhu. Sawa sawa. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Namalizia mafuhumu ya aya hii, tufunge darasa letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullaha, na muabuduni Mwenyezi Mungu. Ibada iko kwa nani? Kwa mwenye abudiwaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini pia akasema ndio waatafa nahya an shirki ala al-amri bil ibada wala tushriku bihi shay'an. Unaona hapo atafa nahya an shirki ala al-amri bil ibada lillahi ta'ala. Hii ni min babi afi al-khas ala al-'am. Soma ameatia makatazo ya shirki juu ya amri kuamrisha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sijui utaelewa hapa kwenye usulu fiqh. Haya, lianna al-ishraka Dhiddu tauhid, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kinyume cha tauhid. Ndio fayufahamu min an-nahyi an al-ishraki al-amri bitauhid, ndio fahamishwa kutokana na makatazo ni kuepukana na shirki, alafu kuamrisha tauhid. Inakujaje atfu al-khas ala al-ammi wa abudullaha, na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku, kuna nahi, wala tushriku bihi shay'an, wala msishirikishe pamoja na Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kule kukataza shirki ni tayari ni ibada, ni kurudi katika tauhidi. Sawa? Ni kurudi katika nini? Tauhidi, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu. Mwabudu, umemwabudu Mwenyezi Mungu. Ukitomshirikisha Mwenyezi Mungu umefanya ibada. Ikaitwa min babi atfi al-khas ala al-'am. Wa'budu Allah, amumu yake muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushiriku bihi kaja khas, lakini msimshirikishe Mwenyezi Mungu katika hizo ibada, kutomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndio hizo ndio shurutu mufassir jamani, ziko hivyo. Ndio. Kwa hiyo wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana, na Mwenyezi Mungu akaatifia ihsani kwake Mwenyezi Mungu ni ibada, lakini kwa wazazi wawili ni nini? Ni ihsani, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Sawa jamani, eh? Ndio akasema Abdullah ibn Amr an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sukhtu Allahi fi sukhti alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu ni katika radhi za wazazi wawili. Ukichukiwa na wazazi wawili, basi ujue hata Mwenyezi Mungu amekuchukia. Kwa hiyo wazazi wana nafasi kubwa sana jamani. Ndio mara kwa mara tunaambiana madarasani, jitahidi sana muwe vizuri na wazazi kwa upande wa wanafunzi. Jamani, ili msisumbuane, msisumbue walimu, basi muende vizuri na wazazi wenu, mridhiwe. Sababu mzazi ni dawa, lakini pia ni sumu. Kwa nini radhi yake mzazi, wasitu wa mzazi na Allah yuko karibu sana. Akikuridhia basi Mwenyezi Mungu amekuridhia, akikuchukia Mwenyezi Mungu pia naye amekuchukia. Na ndio kaambiwa kwamba mzazi hata kama atakapokuambia jambo baya usimtukane. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kule kutomtii sawa, lakini juu ya kule kutomtii ni kule kuzungumza maneno mazuri, si kwamba haramu, sitaki bwana, haifai, shirki. Ndio unakuta kuna watu wengine ambao wanajiita wana msimamo mkali wa kufurisha wazazi wao, eti kisa ni maulidi tu, kwamba baba yeye ni mtu wa maulidi. Tukizungumza maulidi maana yake ni vikao vya kutangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu sisi watu wa tarika ni sahihi sahihi mno, lakini kuna watu yeye kwa kuchukia tu ile jambo basi kumkufurisha baba yake na mama yake kwamba hawa ni mama ghurafu, amwambia baba yake, mkosea heshima baba yake wazi wazi. Dini haiko hivyo. Sasa huo ndio, hii ndio tunaita nini, ndio ule udhaifu wa nini, ndio ile uchache wa elimu wenye udhaifu ndio huo. Sasa hapo wewe unakosa radhi, unaweza ukakosa radhi sababu ya hii. Abu Daud na Baihaqi wa rajulin Bani Salama annahu jaa ila Nabii sallallahu alayhi wasallam faqala Abu Daudi asema mtu mmoja katika Bani Salama alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma baqiya ala man barra abawayya shay, jambo gani katika mambo yaliyobakia katika wema wa wazazi wawili Abarrahuma bihi baada mautihima, kwamba mtu atafanya wema kwa wazazi wawili wao baada ya kufa kwao, ni jambo gani ambalo limebakia kwamba baada ya kufa? Unaona eh? Sasa ndio Bwana Mtume Muhammad ndio halibaki, yani je, kumebakia jambo ambalo ni wema katika kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa? Katika wema kuna wema uliobaki? Kala kusema naam, ndio as-salatu alayhima. Unaona, as-salatu alayhima. Tukiangalia as-salatu katika inqisam al-qasm al-lafzi bi'tibari al-ma'na al-mawdu' lahu, nao katika vigawanyo vya lafzi kuzingatia maana ambazo zimewekwa katika ilmu al-mantiq. Kuna kitu kinaitwa al-murtajal, al-manqul, al-murtajal, manqul, haqiqa, majaz, lakini kuna mushtarak, si ndivyo eh? Na mengineyo. Sasa ukiangalia katika manqul na mushtarak na mengineyo, soma mantiki, utapata as-salatu hapa ni nini? Imma huwa lafdhu alladhi lahu iddatu maani, tamko ambalo lina maana nyingi, inaitwa mushtarak. Lakini pia ima iwe ni manqul, kuhamisha maana kuja katika maana nyingine. Sasa tukisema as-salatu alayhi, sio kama ni kuwaswalia, kama kuwaswalia ni kuwaombea, kwa maana ya dua. Hii hadithi amesema as-salatu alayhima, watu wa mantiki wanasema hapa kuna mushtarak, kuwaombea. Lakini wal istighfaru lahuma, na kuwatakia istighfar, Allahumma ighfir lana waliwalidina waliwalidihim warhamhum kama rabbawna sighara, ndio wal istighfar lahuma, na kuwatakia istighfari wawili hao, wa infadhi ahadihima, na kupitisha ahadi zao, min baadihima, labda kuna ahadi nzuri ambayo wameiweka baada ya kuondoka, basi ukaipitisha. Istighfaru lahuma wa infadhu ahadihima min baadihima wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu marafiki wao, kwamba hayupo baba yako lakini kuna rafiki yake, mtukuze. Ni yule udda abika, udda waslu udda abika, kuunga upenzi wa baba yako mzuri, kwamba kuna mahala ambapo kuna urafiki na mzazi wako, baada ya kuondoka basi takiwa ukaunge. Wasilatu rahmi allati la tusalu illa bihima, na kuunga udugu ambao hauungiki isipokuwa kwa sababu ni wazazi wawili ambao wametangulia. Hii ni jambo ambalo limebakia kwa wazazi baada ya kufa. Ndio pale tunapata kufanya hauli, kuwafanyia hauli wazazi wetu, ndio jambo ambalo limebakia baada ya kufa. Na miongoni mwa salatu alaihima, dua, walistighfar lahuma, dua istighfar. Haya, tusomeni, ndio hiyo waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ihsani ya wazazi wawili ni kwa wakati wote, wangali hai na wangali wameshikisha kuzikwa. Ndio hapa ndio kusema fa fil kalami mahdhuf wa taqdir, katika maneno kuna mahdhufu, takdiri yake waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa ahsinu bil walidaini ihsana, kuja hivyo ndio wa bil walidaini ihsana. Sawa, kuna ijaza hadfi jumla fi'liya. Wa ahsinu bil walidaini ihsana, fanyeni ihsani wazazi wawili. Sawa eh? Umeelewana jamani vizuri? Kwa hiyo hiyo iko hivyo.
Mwenyezi Mungu mwisho akasema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtala fakhura. Kuna watu bwana wanajifanya sana. Sasa Mwenyezi Mungu hawapendi hao. Ndio akasema la taftakhiru wala takhtalu fa inna Allaha la yuhibbu man kana muttasifan au muttasifan bi hadhihi sifati alqabiha. Msifanye fahari fahari. Fahari si nzuri. Msiwe na kiburi. Aka Mwenyezi Mungu hapendi mwenye kusifika na sifa hizi mbaya. Ndio akasema Fakhru Razi kwamba faqad wasafa hadha ndio iko namna hiyo, ndio iko hivyo. Mtume Muhammad sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu ambaye anaishi kwa fahari fahari, mutakabbiran fi nafsihi, mwenye kiburi katika nafsi yake, yani ajiona ana akaribihi wa jiranihi, kwa watu wa karibu yake na majirani zake. Fakhuran ala nasi, mwenye fahari kwa watu. Mutarafian alayhi, anajikweza kweza juu yao. Yara annahu khairun, yara annahu khairun minhum, anajiona yeye kwamba yu bora kuliko wao. Kwa hiyo jumla ya aya hizi nakusanya hasa kuhisi watu ala ihsani, kwanza watu wana kwanza ibada kwa na ihsani, wastitradan limakarimi akhlaq, lakini pia na kujitupa katika tabia nzuri. Ndio waman tadabbaraha, mwenye kuzingatia hizi haka tadabburi, haki ya kuzingatia, akhnatuhu an kathir min mawaidh al-bukhari, basi yeye atatosheka kutokana na mengi, kutokana na mawaidha. Wa fasahi kamali, na fasaha, yani atatosheka kutokana na wengi min mawaidh al-bukhari, kutokana na mawaidha ya wenye kufikisha ujumbe. Yeye atakayezingatia haya, basi yeye atawaidhika mara kwa mara. Wa nasaihi al-hukama, na nasaha za mahakimu. Kwa hiyo tujifunze kitu katika aya hizi ambazo tumezisoma. Insha Allah tuwe ni viongozi katika nyumba zetu, tusiwe ni watawala. Kwa hiyo uongozi uko namna hiyo, na tumejifunza kwamba mke ambaye hatakusumbua ni mke yupi, ili usisumbuke katika kumuongoza. Lakini pia na wewe mume uwe mzuri tu pia. Ukiwa mbaya basi na mume pia atakuwa ni mke atakuwa ni mbaya, sababu tutakuwa tunamuongoza vibaya. Lakini wazazi wetu wawili tuwafanyeni ihsani, tupate radhi zake na tuingie katika pepo yake insha Allah. Kwa aya hizi za leo tutakoma. Insha Allah Mwenyezi Mungu atazungumzia mambo ya ubakhili insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikie, wa billahi tawfiq. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.